Yes, ni breaking news, taarifa ya moto kweli kweli ambayo imetufikia mezani kwetu mapema leo hii inamuhusu kocha Nasreddine Nabi juu ya wakali wa Kariakoo kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Young Africans. Kwa pamoja, taarifa zinaelezwa kwamba wote walituma ofa kumpata kocha huyo Nasreddine Nabi. Kwa hivi sasa situation ambayo anapitia, yupo katika hatua za mwisho kuvunja mkataba na Amakhosi kwa maana Kaizer Chiefs kutokana na matokeo mabovu ambayo wameyapata. Na siku chache zilizopita Nabi alionekana akiwa nchini Tanzania, hasa akiwepo maeneo ya Masaki, lakini pia juzi kati hapo alionekana katika klabu ya Young Africans. Wengi wakasema Young Africans wanamhitaji, lakini wengine wakasema kwamba ameenda kusalimia kwa sababu ni moja ya klabu ambayo amewahi kufanya kazi, na ijulikane mtoto wake pia anaishi huko Avic Town, kwa maana kwenye ile hoteli sasa ya Avic Town ndo mwanaye amekuwa akiishi huko. Kwa hiyo sasa kinachoendelea ni kwamba Young Africans walikaa mezani na kocha Nasreddine Nabi kuhakikisha wanampata, lakini isivyo bahati ni kwamba mambo yameenda ndivyo sivyo kutokana na mkataba waliokuwa nao Young Africans na Romain Folz. Ni mkataba ambao ni mgumu sana kuuvunja kwa sababu kuna vipengele ambavyo ni vigumu kweli kweli. Inasemekana ili Young Africans waachane na Romain Folz wanatakiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 500, lakini mbaya zaidi ni kwamba Young Africans hawataki tena kuingia kwenye ile changamoto ya kudaiwa. Tunakumbuka Okra Magic aliwapeleka FIFA, Kambole aliwapeleka FIFA na kadhalika, kwa sababu alikuwa akivunja mikataba na kushindwa kumalizia pesa hizo zote. Kwa hiyo Young Africans wamejipiga risasi ya mguu wao wenyewe. Hivyo kocha Nasreddine Nabi yeye akashindwa kwa maana kufikia makubaliano na Young Africans. Kutokana na wao Young Africans makubaliano ya awali na Nabi yalienda vizuri, lakini baadaye kurudi kwa Romain Folz changamoto imekuwa kubwa sana, hivyo imeshindikana. Sasa baada ya kushindikana, faili likapelekwa moja kwa moja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba kocha Nasreddine Nabi hawezi tena kujiunga na Young Africans kwa sababu Simba mwanzo walitaka kujaribu kufanya mawasiliano na kocha Nasreddine Nabi, lakini kwa bahati mbaya Simba alisikia kwamba kocha Nasreddine Nabi yupo katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo wao wakaona kwamba jambo halijaenda vile ambavyo wao wanataka, lakini baadaye taarifa zikaelezwa kwamba hawezi tena kujiunga na Young Africans na deal la kujiunga na Young Africans limekufa rasmi, hivyo kocha Nasreddine Nabi yupo free. Inasemekana taarifa kwamba tajiri Mohamed Dewji amefanya mawasiliano moja kwa moja na kocha Nasreddine Nabi ili kumueleza nini ambacho anakihitaji, na yeye kocha Nasreddine Nabi akamwambia mshahara ambao anauhitaji, lakini pia alikuwa anataka kuja na benchi lake la ufundi, yani full coach management ya ufundi, lakini pia aliwaambia kwamba anayetakiwa abaki kwenye benchi la ufundi ni watu wawili tu, kwa maana madaktari wa timu na meneja wa timu. Kwa maana unaweza kuona pia nafasi ya Suleiman Matola pia ipo mashakani. Hiko ndicho ambacho kocha Nasreddine Nabi amekihitaji katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Simba nao wamejaribu kumwambia kwamba nini ambacho anakihitaji kwa msimu huu, na kocha Nasreddine Nabi amesema inawezekana kila kitu. Kwa hiyo Simba wapo mbioni kumchukua kocha Nasreddine Nabi. Sasa taarifa zinafika mbali ya kwamba klabu ya Ahli Tripoli ya nchini Libya nao wanamhitaji kocha Nasreddine Nabi na wameweka donge nono la mshahara mara tatu ya vile ambavyo Simba walimwahidi, lakini pia kuna baadhi ya vitu katika mkataba wake pia wamemtumia kocha Nasreddine Nabi ili aweze kujiunga na klabu ya Ahli Tripoli. Lakini kocha Nasreddine Nabi licha ya ofa kuwa bora sana Ahli Tripoli, lakini yeye yupo tayari kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu hivi, kocha Nasreddine Nabi kwanza anataka kutengeneza CV kwa sababu kwake pesa sio kipaumbele sana. Anataka kutengeneza CV kwa maana CV ambayo anataka kutengeneza ni kufundisha moja ya vilabu vikubwa sana barani Afrika. Simba ni nafasi ya 5 barani Afrika, lakini Ahli Tripoli ni nafasi ya 23. Kwa maana unaweza ukaona hapo ni kwa namna gani kocha Nasreddine Nabi anaipa kipaumbele klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Nabi alifika mbali zaidi ya kusema ya kwamba Ahli Tripoli kwenye raundi ya pili kufuzu kuingia hatua ya makundi wanacheza na FAR Rabat, na yeye anaamini ni moja ya timu ngumu sana, kwa maana Anacheza na RS Berkane kwa maana kutoka Morocco. Anaona kabisa hapa kutoboa kwa Ahli Tripoli ni ngumu, na yeye anahisi kwamba kama atajiunga na Ahli Tripoli, mechi yake ya kwanza aenda kukutana nayo ni hiyo, akatolewa, atakuwa ameiharibu CV yake kutokana na kule ambapo ametoka. Lakini akiangalia Simba, anaenda kukutana na moja ya timu kutoka Eswatini ya kawaida sana, Hotspurs, anaona kama anaweza kaimudu. Kwa hiyo Nabi ameipa kipaumbele sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinaelezwa kwamba kuna baadhi ya watu wake tayari wameshafika Tanzania, na kwenye mchezo wao wa Simba dhidi ya Namungo kuna baadhi ya watu walikuwepo jukwani kuangalia Simba, style of play na kadhalika. Kocha Nasreddine Nabi muda wote anaweza akatambulishwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kuangalia wachezaji waliokuwepo, Nabi amelizika kabisa wachezaji waliokuwepo, lakini pia anaijua Simba jinsi ambavyo inacheza. Kwa hiyo wapo kwenye hatua nzuri sana kujiunga na Simba. Sasa twende kuangalia effect ambazo zitapatikana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Nasreddine Nabi anakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakati Simba imeachwa na kocha ambaye kwa hivi sasa amejiunga na klabu ya Raja Casablanca, na sehemu nyingine ni Fadlu Davids. Fadlu Davids alikuwa anacheza direct football, lakini alikuwa mzuri sana kwenye defensive. Umeona Simba ameruhusu magoli machache sana kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye michuano ya CAF Confederation Cup mpaka amefika mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo kwenye kujilinda, kocha Nasreddine Nabi naye yupo vizuri. Tunajua hata kipindi yupo Young Africans. Kwa hiyo pale amepiga tiki, kwa maana anaweza akaendana na kasi ya Simba. Lakini cha pili, kocha Fadlu Davids wakati upo Simba alikuwa akiwapa nafasi wachezaji. Tumeona moja ya kocha ambaye wachezaji wake wote kwa asilimia 98 walicheza, kina Edwin Balua, kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Valentino Mashaka, kina Valentino Uma, kina Duchu Kijili na kadhalika. Wachezaji wote walikuwa wakipata nafasi. The same Nabi naye style yake ya uchezaji ni hiyo hiyo, kwa sababu tumeona hata wakati upo Yanga kina Dennis Nkane, Faridi Musa walikuwa wakipata nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna fulani hivi Fadlu Davids na kocha Nasreddine Nabi wanafanana. Chengine Fadlu Davids naye lile pila biriani halikuwepo kwa asilimia kubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. The same pia kwa kocha Nasreddine Nabi, yeye ni kocha ambaye ni anapenda sana spidi. Tumeona wakati Fiston Kalala Mayele alivyokuwa katika kikosi cha Young Africans alikuwa ni mtu ambaye ana spidi sana. Na kuangalia timu ya Fadlu pia ina spidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba wameangalia timu yao inavyocheza na wameona kwamba kocha Nasreddine Nabi ni kocha ambaye atakuja kufiti kwa asilimia zote. Tofauti ni moja tu, timu ya Nabi itakuwa bora sana kuliko timu ya Fadlu Davids, kwa sababu kilichokuwa kinamkwamisha Fadlu Davids katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni uwepo wa kocha wa viungo Leiden. Huyu bwana alikuwa na changamoto kwa sababu tumeona timu ya Simba physical hawakuwa vizuri kwa kiasi fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo ni changamoto ambayo alikuwa akipitia Fadlu Davids. Lakini mnamkumbuka Manywele wakati yupo katika klabu ya Young Africans ambayo kwa sasa yupo Orlando Pirates, na kocha Nasreddine Nabi huyu ndo ambaye anakuja naye. Kwa hiyo fikiria timu ile ya Simba ambayo ina talent kina Morris Abraham, kina Joshua Budo Mutale, Jean Charles Ahoua na kadhalika, alafu nakuja kukutana na fitness coach ambayo yupo vizuri sana. Unadhani itakuwa timu ya aina gani? Kwa hiyo Tajiri Mohamed Dewji amefanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha nampata kocha Nasreddine Nabi, na muda na wakati wowote Simba anaweza akamtambulisha. Inasemekana ndani ya siku mbili hizo atakuwa tayari amekamilisha, kati timu ya taifa wanaenda kujiandaa na michuano hii kwa maana international break. Wao Simba watakuwa tayari wanaendelea kujifua ili wakirudi tu basi wawe tayari wameelewa mbinu, falsafa na kadhalika. Kwa hiyo kikubwa ambacho Simba anaenda kunufaika ni kwamba timu yao haitobadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anakuja kocha ambaye pia kwa namna fulani mbinu zake hazitofautiani na kocha aliondoka kwa maana Fadlu Davids. Kwa hiyo Simba wameangalia mbali sana, wamepima vitu vingi sana, akaona kocha Nasreddine Nabi ndio kocha ambaye anastahili na anadeserve kujiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hizo ndo taarifa zilizopo. Kama mlimuona yupo Jangwani, alienda tu kusalimia kwa sababu ni sehemu ambayo aliwahi kufanya kazi, lakini deal lake na kujiunga Young Africans Limeshindikana. Sasa kocha Nasreddine Nabi ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba muda na wakati wowote. Na wewe una nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini, basi dondosha komenti yako hapo chini, lakini kubwa zaidi bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, alafu gusa hapo kwenye alama ya kengele umeandika all, unakuwa kwanza kuyapata yale mengi ya kimichezo. Lakini kama unataka kushare nasi kwa maana kututumia video yako ama kututumia voice yako kwa njia ya WhatsApp, basi chukua namba yetu ya simu hiyo hapo 0711659593. Tucheki alafu zungumza kile ambacho nakihitaji. Lakini kama unataka kutangaza biashara yako kupitia channel yetu Off Pitch TV, unaweza kutucheki kwenye namba hiyo hiyo kwa 0711659593. Changamkia fursa kwa sababu watu wengi wanafaidika na sisi Off Pitch TV. Bye bye, tunakupenda sana na wewe ni moja ya familia yetu sana. Mimi naitwa Yusuf Katalambula na hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Bye bye.